Kina maelezo yaliyowasilishwa na Humphrey Polepole Online Television, kamati ya maudhui imeridhika pasipokuwa na shaka kuwa Humphrey Polepole Online Television kupitia vipindi vyake tajwa vya shule ya uongozi imekiuka kanuni za mawasiliano ya elektroniki na posta, maudhui ya mtandaoni kama ilivyoainishwa katika tathmini ya kamati hapo juu. Hivyo basi, kwa mujibu wa kifungu cha 44 kifungu cha pili kidogo na sehemu ya G cha sheria ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania sura ya 172 marejeo ya mwaka 2017 na kanuni ya 21 kanuni ndogo ya 3 na sehemu ya A ya kanuni tajwa hapo juu ya maudhui ya mtandaoni ya mwaka 2020, kamati ya maudhui inatoa adhabu zifuatazo kwa Humphrey Polepole Online Television. Ya kwanza, kituo kinapewa onyo kali. Pili, kipindi cha shule ya uongozi cha Humphrey Polepole Online kinaamuriwa kusimamishwa kwa muda pindi mmiliki atakapofanya yafuatayo. Ya kwanza, kuwa na wafanyakazi wenye taaluma ya uandishi wa habari, utangazaji ili kuleta ufanisi na tija katika vipindi vyake. Pili, kuhakikisha vipindi vyake vyote vinazingatia sheria, kanuni, misingi na maadili ya uandishi na utangazaji wa habari pamoja na masharti ya leseni yake. Baada ya kuzingatia maelekezo yaliyoainishwa hapo juu, kituo cha Humphrey Polepole Online Television kitatakiwa kutoa taarifa kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, ambapo Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ikijiridhisha kuwa maelekezo yote yamezingatiwa, kipindi cha shule ya uongozi kitarejea na kuwa chini ya uangalizi wa Mamlaka ya Mawasiliano kwa kipindi cha miezi 6. Uamuzi huu umetolewa leo Dar es Salaam tarehe 17 Disemba 2021. Haki ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi huu kwenye Baraza la Ushindani wa Haki Kibiashara, Fair Competition Tribunal FCT, iko wazi ndani ya siku 21 kisheria kuanzia siku ya kutolewa kwa uamuzi huu. Uamuzi huu umesainiwa na Rahabi Gunze, mwenyekiti wa kamati ya maudhui, pamoja na wajumbe wafuatao wa kamati ya maudhui: Derek Mrusuri, Jacob Tesha. Huo ndio uamuzi wa kamati. Kalamu nyeusi au nyekundu au bluu? No.
Secretariat, na announcement yoyote? Secretariat. Nimeshamaliza. Shukuru sana. Kwa hiyo napenda niwashukuru sana kwa kuja. Mheshimiwa Polepole, naomba nikukabidhi. Asante sana. Kwa hiyo tumeishia hapo. Asanteni sana. Nawatakia siku njema sana ya leo na kwaherini.
Mimi siwezi kukalia kiti cha mwenyekiti bwana, kwa hiyo nitasimama hapa. Na mimi ni washukuru sana kamati ya maudhui ya TCRA kwa kukamilisha zoezi hili ambalo nilipata mashtaka, nilipata nafasi ya kusikilizwa na leo hukumu imetolewa. Na nitapenda kusema kwa uchache sana siku ya leo ya kwamba kazi ya kusema kweli ina safari kidogo, ina safari kidogo, na nadhani kwa mimi ambaye ni mwanachama wa CCM wa imani na ninayeamini katika kusema kweli daima bila kuweka chembe ya fitina ndani yake, na mimi ninayeamini katika ahadi nyingine ya mwanachama wa CCM inayosema nitafanya jitihada kujielimisha na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote. Kwangu mimi hii mitiani midogo. Nitakaa na wasaidizi wangu, tutatafakari hukumu hii iliyotolewa leo na nitawajulisha hatua ambayo itafuata. Lakini kubwa nalomalizia ya kwamba kazi ya kusema kweli bado ina safari, na mimi binafsi sitakata tamaa maadamu ninachokifanya kinalinda maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania na watu wake, mamlaka ya nchi na chama chetu cha Mapinduzi. Nawashukuruni sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa hiyo unatarajia kukata rufaa kama ulivyopewa?
Hapana, nimesema nitatafakari na nitawajulisha. Asanteni sana.